Ni wale marafiki ambao wanakuwa nao, watu wa karibu ambao anasuhubiana nao. Hawa marafiki wana athari kubwa sana katika kubadilisha mienendo yetu kwenye dini. Ndio maana wanachuoni katika kutuhimiza kutafuta rafiki mwema wanasema ishab man yanhadhuka haluhu wa yadulluka ala Allahi maqaluhu wala tashab man la yanhadhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Ukitaka kusuhubiana na mtu siku zote, suhubiana na yule ambaye hali yake tu inakuhamasisha na wewe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hata maneno yake anapozungumza na wewe anakuhamasisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ukitembea na rafiki ambaye anaposikia adhana anaelekea msikitini, utakuwa unamkimbia, lakini mwisho wa siku utashindikana na wewe, utaongozana naye. Ndivyo ilivyo. Kama ambavyo kinyume, ukisuhubiana na mtu ambaye hajali, kila maasi ya kwake ndiyo taa, mwanzo utakuwa na haya, lakini mwisho wa siku na wewe utaathirika. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir. Rasulullah anatoa hii mifano miwili kuonyesha rafiki mbaya na rafiki mzuri. Rafiki mbaya ni kama vile mvivia kiriba. Unapokuwa karibu na mtu huyu ambaye masaa 24 anachezea moto, utaondoka na cheche ambazo zitachoma nguo yako, utaondoka na harufu ya moshi, au utaondoka na lingine lolote baya. Lakini unapokuwa na rafiki mzuri ambaye amempigia mfano wa muuza marashi, ina maana lazima atakuathiri katika hali nzuri.